Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ndugu zangu wapendwa, kama kawaida kwa kipindi ambacho tulipiga wiki iliyopita, kwa jina naitwa Sheikh Sharif Majini International. Endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini. Na wewe ambaye mkazi wa Afrika Mashariki na Kati, endelea kunipigia simu. Mimi bado nipo kwa ziara maalumu ya kupambana na majini na mashaitani. Mimi sina kazi nyingine. Kazi yangu mimi ni kupambana tu na majini na mashaitani. Na huu kwangu umekuwa ni mwaka wa 25 nafanya hizi kazi. Nimetembea mataifa ya Afrika takriban 15, Afrika nzima mataifa 15. Nimetembea katika bara la Ulaya mataifa takribani 7, Uarabuni mataifa takribani 4, Asia mataifa takribani 3. Nimekwenda Thailand, nimekwenda Bangkok, ambao ni Thailand, nimekwenda Hong Kong, nimefika mimi. Nilikuwa katika jengo moja linaloitwa Mirado Nation. Mirado Nation pale, Mirado Mansion ni sehemu pale katika Hong Kong, katika barabara ya Nathan Road. Wafanyabiashara mtakuwa mnawajua, mnajua eneo hilo. Nathan Road, Mirado Mansion ndio jengo nilikuwa nakaa. Na nimeweza kupambana wa China walikuwa wakija. Usifikiri kwamba kazi hii ya majini ni Afrika tu. Majini hata wazungu wanayo, majini wa China wanayo, wa Indonesia ndo usiseme kabisa. Sijui wa nani, yani ndo usiseme. Yani hawa ni viumbe kama tulivyoumbwa mimi na wewe, ni viumbe kama tulivyoumbwa mimi na wewe. Hawa ni viumbe kabisa na wanatesa kabisa na wanaweza wakakudhalilisha, wakakudestroy, wakakuondoa katika mudi ya maisha, katika mudi ya ndoa, katika mudi ya biashara. Biashara yako ikaharibika sana. Sasa wengi mmekuwa mkinipigia simu. Mimi niko Kenya katika mji wa Mombasa. Mmekuwa mkinipigia simu, naendelea kukuambia kwamba endelea kuweka booking, endelea kuweka appointment, kwa sababu watu niliokuwa nao ni wengi. Na mnajua kwenye apartment watu huwa hawaji tu kiolela, wanakuja kwa mpangilio. Sasa usije ukakaa apartment watu wakajaa wengi zaidi ukafukuzwa. Ndio maana saa nyingine wewe unapiga simu, unaona simu yako inaita tu haipokelewi, andika appointment, naomba appointment, mimi niko Mombasa, alafu utapewa siku na tarehe, utaambiwa muda fulani njoo, siku fulani njoo. Unaweza ukaja katika ukaguzi. Mfano wiki nzima hii nimekuwa na ukaguzi wa chale tochi, chale tochi za kichawi. Na chale tochi nazikagua kwa aina tatu. Naweza nikakukagua katika paji lako la uso, naweza nikakukagua katika kiganja chako cha mkono, naweza nikakukagua katika kiganja cha mkono wa kushoto, paji, viganja vya mkono. Lakini sehemu ya tatu ni kwa mwanaume, ndo nakukagua katika kifua chako. Kwa mwanamke utaenda kukaguliwa na mume wako au utakaguliwa na wazazi wako. Sehemu ya kifua nitakuelekeza ni namna gani ukitumia mafuta ya kombora katika paji, katika kiganja, katika mkono, namna gani yale mafuta ya kombora ambayo yamekuwa gumzo kwa kukagua chale tochi za kichawi, kwa kukagua ushirikina ambao umetupiwa na umefungwa. Na kuna wengine mna hirzi, mnatembea nazo pasipo kujua kwamba wewe katika mwili wako una hirzi umewekewa, na ile hirzi ndio sehemu ya kukudestroy wewe na ni sehemu ya uchawi. Mfano, mchawi anapoingia wewe, ndugu yangu mpendwa, hapa Mombasa, popote pale, iwe katika mji wowote na katika nchi yoyote, kwanza anapoingia katika nyumba yako mchawi, kuna vitu havigusi. Mchawi hagusi pesa, mchawi hagusi dhahabu, mchawi hagusi chochote kile unachokiona cha thamani katika nyumba yako. Mchawi anakugusa wewe tu, mwili wako.
Na sana sana kidogo anaweza akachezea nguo zako. Ndio unakuta mtu akiamka asubuhi anachanjwa hapa kwenye paji la uso, mwingine anachanjwa hapa kwenye kifua, mwingine anachanjwa nyuma ya mgongo, mwingine anachanjwa kwenye viganja vyake vya mkono, na mwingine anachanjwa kwenye viganja vya miguu. Unaichanjwa katika paji la uso, mchawi ana kusudio lake. Kwa nini amekuchanja katika paji la uso? Anayekuchanja katika viganja vya mkono, mchawi ana kusudio lake. Kwa nini amekuchanja katika viganja vya mkono? Na anayechanjwa katika kifua chake katikati kwenye mapigo ya moyo baina ya kifua kulia na kushoto, mchawi ana kusudio lake. Na anapokuchanja katika viganja vya miguu chini ya miguu, mchawi ana kusudio lake. Na akikuchanja nyuma ya mgongo wako, mchawi ana kusudio lake. Sasa ili wewe umechanjwa, kama dalili hizo unazo, njoo moja kwa moja, omba appointment kwa namba yangu ya Kenya hiyo ambayo inapita hapo. Nitakupa appointment na nitakukagua na nitakwambia kwamba hapa umechanjwa kwa kusudio gani, kwa sababu hii ni elimu. Na mchawi anapotaka kukuingiza katika ushirikina, kwamba sasa wewe uingie katika chama cha wachawi na washirikina na walogaji na wanaoharibu maisha ya watu, kwamba wewe sasa rasmi unataka uingizwe katika hayo maeneo nilokutajia, 1, 2, 3, 4, 5, katika maeneo matano nilokutajia, endapo kama umechanjwa katika eneo hilo husika, maeneo matano niloyataja, nitakwambia kama wewe una dalili ya kuingizwa katika chama cha kichawi na cha wadestroy maisha na cha waharibuji maisha, nitakwambia kwamba hapa wewe unataka uingizwe katika chama maalum cha wewe kuwa mchawi. Na sasa hivi uchawi sio lazima uwe mzee. Watu walizoea kwamba wewe mpaka uwe bibi kizee, uwe mshirikina, kwamba umezeeka sana ndo mchawi. Wachawi sasa hivi ni madada wengi, baadhi yao masista du, madada wazuri tu. Sasa ushirikina umekithiri kwa kuharibu maisha ya watu, na mshirikina anapoingia katika nyumba yako, vitu vyote vya thamani havitaki, anakutaka wewe tu. Na mshirikina anapoingia katika nyumba yako, anaingia kinyume nyume, anatumia makalio yake. Anapoingia anaingia kwa kutumia makalio, na anapotoka anatoka kwa kutumia makalio, na anapokutoa anaweza akakutoa kama vile mayiti anavyobebwa. Yaani unabebwa unaangalia juu, wanakubeba unaangalia juu, na wakishakubeba wanakuweka nje ya mlango wako. Kwanza wale watu wote waliolala katika nyumba wanapewa dawa maalum, ambayo dawa hiyo haipungui kadiri ya wao kulala masaa yasiyopungua 3. Lakini washirikina wanatumia risali moja tu kudili na wewe, ila dawa wanayopewa watu ambao wako ndani ya nyumba ili wasishtuke, na hata wakishtuka wanakuwa kama vile mazoba waliolewa, ila wakikaa pale kitandani wanaona kama vile mtu amelala, kumbe ni mgomba. Kinaachwa kipande cha mgomba pale kikiwa kimekaa, na tayari wewe wameshaondoka na wewe kwa haraka haraka, wewe kwa sababu umelewa na usingizi umekushika, ila kuamka na kushtuka inakuwa ni ngumu mno, kwa sababu tayari umeshapuliziwa dawa maalum yenye virusi vya kishirikina, yenye virusi ambavyo virusi hivyo vinachangiwa na majini wale ambao wanafanya mtu mpaka apae. Hakuna binadamu anaipaa, ila binadamu anapaa kwa msaada wa jini, kwa sababu jini ndiye anayepaa. Binadamu kama binadamu, ili awe mchawi ni lazima ashirikiane na majini. Na majini kuna vitu ambavyo ndani yake watataka. Wako ambao wanataka nyama ya mtu, wako ambao wanataka ng'ombe, wako ambao wanataka damu, wako ambao wanataka kiganja. Kwa makubaliano yenu mtakaokubaliana kwamba wewe utapaaje, ushirikina wako utakuwaje kuingia katika nyumba ya mtu. Je, mtu unataka umbebe mwenyewe au usaidiwe kubebewa yule mtu na majini, au yule mtu unayembeba? Kwa sababu wachawi wanapokuchukua wewe kuna matatu au manne. Kwanza, kwenda kutumikishwa kazi, aidha kulima mikonge, aidha kulima mashamba, aidha kwenda kuwasaidia ukawa wewe kama ndo ngao yao, wanakutumia kama ndege, aidha kwenda kufanya kazi za chuma ulete, aidha wakuharibie maisha, wakuchukue wakupeleke makaburini, wakakuchezee ngoma za kishirikina na matambiko ya kishirikina katika makaburi ya washirikina wenzao waliokufa, kwa sababu wachawi makaburi ya wenzao waliokufa wanatumia pia kwenda kuwadestroy watu. Kwa hivyo unabebwa au mtoto wako kichanga kinabebwa. Haswa wenye watoto wachanga, kuweni makini, tumieni mafuta ya kombora kupaka watoto wenu, ili usiku mchawi anapotaka kumbeba yule mtoto wako puruku kakara kuku, mtoto analia. Akishtuka mtoto pale, kama una asali mlambishe tone la asali au maziwa.
Asali ni shifau, maziwa ni shifau. Tuwakogeshe watoto wetu kwa maji ya Zamzam na tutumie miski iliyokuwa laini ndogo, miski nyeupe. Angalia tu isimuingie katika macho. Wewe ambaye unasumbuliwa na jini mahaba, tumia miski kupaka sehemu zako za siri zote. Wewe ambaye unaingiliwa na mashaitani, tumia miski kupaka. Wewe ambaye unahisi sauti za watu usiku, tumia miski kupaka katika masikio yako. Lakini uzuri katika mafuta ya kombora, miski imewekwa na imewekwa makusudi, kwa sababu miski ni sehemu ambayo majini wanakereka nayo, haswa jini mahaba. Akisikia harufu ya miski anakereka nayo. Mwanamke ambaye mimba zinaharibika, labda unashindwa kuja kwa Sharifu, unahisi kwamba unakosa tendo la hisia kwa mme wako, tumia miski. Saa nyingine usitumie gharama kubwa na uwezo ni mdogo, unalalamika kwamba hali yako ya maisha ni ngumu, tumia miski. Leo nataja dalili konki. Naposema konki ni kitu kizito, nimetumia lugha kidogo ya kimjini. Nataja dalili konki, nimetumia lugha ile nzito. Na dalili hizi kama unazo wewe huko Mombasa, Watamu, Kilifi, Gede, Malindi, United States of America, London, UK na mataifa mbalimbali, nipigie simu. Uzuri mimi nafanya tiba kwa njia ya simu. Hapo ukiangalia nina namba nyingi mpaka Amerika. Nafanya tiba kwa njia ya simu, na baadhi ya vitu nakwambia mwenyewe nenda kanunue. Na simu yangu mimi kwa laini yangu ya Kenya, hii ni laini yangu ya Kenya, wala sitaki hizo nini zichukuliwe. Unaona zote SMS za watu wa nje ya nchi. Lakini hapa nina laini yangu pia ya Tanzania ambayo pia ina message nyingi mno, message chat zaidi ya 43 kwa leo. Lakini ukija katika laini yangu ya kawaida ya Tanzania ya message, hapa ina message zaidi ya 900, zote zimeingia hizi message za ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hivyo ukitaka kupiga simu vizuri, tumia WhatsApp call, kwa sababu simu zangu ziko busy. Hiyo nimekupa laini yangu ya Kenya na laini yangu ya Vodacom ya Tanzania. Ukija katika laini yangu ya Tigo, laini zangu ni mbili tu na ya tatu imeongezeka hiyo ya Kenya. Sina nyingine zaidi ya hizo. Ukitumia nyingine wewe utamjua wewe. Ukija katika mtandao wangu hapa wa message za kawaida, nina message 1902. Hizo hapo hizo. Zoom ili waweze kuona message hizo. Zizoom 1902. Ndugu yangu mpendwa, angalia Sharifu Majini, hao watu wote mimi nitawamalizaje? Ndio maana nawaambia tumieni WhatsApp ili kuingia, kwa sababu niko ndani ya nchi na nje ya nchi, na simu zangu nimeziunganisha international. Nikiwa Kenya message napata, nimezima hapo. Hapo umezoom, umeona vizuri. Ndugu yangu Abedi Ngonda, mtaalamu huyu na mkurugenzi wa Masjid Mtoro TV. Kijana mmoja anapenda sana mambo ya Mungu. Umezoom, umeona? Haya, asante. Hizo nimekuonyesha message zangu za hapa, na ukija katika chati yangu ya WhatsApp ina message 109. Hizi sionyeshi kwa sababu kuna namba za watu hapa na sio vizuri zitaonekana. Kwa hiyo ndugu yangu, hiyo nakuonyesha tu. Na ukija katika call, kuna call nyingi mno ambazo zinaingia kwa video na za kawaida. Sasa wewe mkazi wa duniani kote, nataja dalili konki za majini. Kwanza, dalili za mtu kuwa na uchawi mwilini, unaweza ukawa unaota mara kwa mara unalishwa vitu usingizini, ikawa unalishwa vitu vitamu au vitu vichungu, au ukawa wakati mwingine unakuta asubuhi umechanjwa chale mwilini au una mikwaruzo. Hii ni dalili konki kwamba wewe umekutwa na mashaitani na una majini. Lakini pia unaweza kuota unafanya mapenzi na watu au wanyama. Kuna mtu anaota anafanya mapenzi na watu au wanyama, mnyama yoyote, awe nguruwe, awe simba, awe swala. Ukiota unafanya mapenzi na hao wanyama, ujue ni dalili kwamba wewe una dalili konki za majini na uchawi. Na unaota unalima na asubuhi ukiamka umechoka. Ndio ile nasema kwamba kuna mtu anabebwa na wachawi, anachukuliwa kwa ajili ya kwenda kulima, kufanya kazi nzito, kufanya biashara nzito. Lakini unaweza kuhisi mwili wako kuna vitu vinatembea kama siafu au joto lisilo la kawaida sehemu za viungo. Ukiona siafu pia katika nyumba yako, pembezoni mule mwa nyumba wanaingia siafu, hiyo ni dalili kwamba nyumba hiyo imeguswa na kijicho Alainu haku, Mtume anasema kijicho ni cha kweli. Leo ndugu yangu mpendwa, unaweza ukapigwa kijicho kwa sababu ya mtoto mzuri uliyekuwa naye, umezaa mtoto mzuri, au una mke mzuri ukapigwa kijicho, au una maisha mazuri, una gari nzuri Mombasa, una gari nzuri Dar es Salaam, una gari nzuri Kampala, una nyumba nzuri ukapigwa kijicho, au watu wanakupenda tu ukapigwa kijicho, au mahusiano yako na watu unaishi vizuri. Lakini pia kuhisi ganzi na kichwa upande mmoja kisichopona, yani maumivu, unapata ganzi na upande mmoja wa kichwa hakiponi. Hii ni dalili konki kwamba wewe umekumbwa na majini ya kichawi na uchawi unaanza kukukuta. Lakini macho kushindwa kuona mbali darasani au ofisini, lakini ukiwa nje unakuwa sawa. Wako watu baadhi yenu mmeajiriwa serikalini au sehemu mbalimbali, ukiwa ofisini saa nyingine kiuno kinakuuma, lakini ukitoka nje ya ofisi kiuno hakiumi au macho yanakuwa hayaoni. Sehemu ya kutia saini wewe unaenda kuweka saini sehemu nyingine. Hii ni dalili konki kwamba wewe umekutwa na majini ya kichawi. Lakini kuhisi umebeba vitu mgongoni na kuhisi kifua kizito. Nilisema mwanzo, dalili ya chale tochi ni kuhisi kwamba umechanjwa chale nyuma ya mgongo wako. Sasa hapa unaambiwa kwamba kuhisi umebeba kitu kizito au umebeba kitu kizito au kuhisi kifua kizito. Na nikasema dalili ya pili ni kuchanjwa chale sehemu ya kifua. Unachanjwa chale sehemu ya kifua au mgongoni au kwenye paji la uso au kwenye viganja vyako. Wewe ukiwa na dalili hizi konki za kijini, moja kwa moja njoo kwa Sheikh Sharif Majini International. Usije tu ili mradi kuja, njoo mpaka uwe na dalili hizi. Kuhisi kuna mtu amekusimamia au anakufuata nyuma na ukigeuka huyo mtu umuoni, ni moja kati ya dalili konki. Lakini kuingia kwenye hedhi bila ya mpangilio kwa shida. Kuna wasichana dada zetu, mama zetu, baadhi yao wanapata tabu sana wanapokuwa katika hedhi, na hedhi inakuja mara kwa mara, mara itoke, mara ingie, mara haikai. Hizi ni dalili mojawapo konki za mtu amekumbwa na mashaitani. Lakini kutoka damu ya hedhi bila ya kukoma na miezi au damu kupotea na hali una mimba. Kuna mingine miezi inapotea. Subiani na Ummu Mulda na Ummu Subiani, haya majini yamekuwa na tabia ya kuharibu na kuua vichanga, na kichanga kikiwa cha kike, huyu ni Ummu Mulda akishirikiana na Subiani, kwamba kichanga kinakufa, mimba zinaharibika. Angalia sana kama mimba zako zinaharibika, kama ni za kike au ni za kiume, then niambie, nipigie simu kwamba shekhe, mimba zangu zinaharibika, ni za kiume ama ni za kike. Lakini kutoka damu ya hedhi bila ya kukata, kwamba damu ya hedhi haikati, na mwanaume mpaka inafikia steji anakosa uvumilivu. Hii damu kutokukata, saa nyingine majini wanakusababishia ili kukuharibia ndoa, kwa sababu haiwezekani wewe miaka miwili damu inatoka, hapo furaha ya ndoa hakuna. Kinachofuata ni mwanaume kwenda kuoa mke mwingine, japo kwamba kuoa mke mwingine si vibaya, lakini pia kama mwanaume uwezo wa kuoa hana, utamfanya mwanaume aende akachepuke. Lakini sababu ya mwanaume kutoka nje ya ndoa ni wewe hedhi haikati, na hedhi inaweza ikakata, lakini kitendo cha mme wako tu kuanza kujimai na wewe, ile hedhi inaanza kutoka tena. Na jamii hii niliikuta sana nilipokwenda katika nchi za Kiarabu, baadhi yao tena nilikuta mpaka baadhi ya watoto wadogo ambao hawajafikia umri wa kupata ile hedhi wameanza kupata wakiwa wadogo. Maana yake hawa wanachezewa nyakati za usiku na majini, mashaitani wanawachezea, na mashaitani wanapowachezea mtoto anaanza kulazimishwa kuwa mkubwa akiwa mdogo. Hizi ni dalili za kishaitani, ni dalili konki, usifurahikie kwa mtoto wako. Lakini kuongea usiku na kupiga kelele, kuna baadhi ya watu wanaongea usiku na kupiga kelele, watoto wadogo, wakubwa, huyo kamata, shika, fanya hivi, na kuota huko msituni mara kwa mara. Ukiota unapelekwa msituni, ni dalili sasa wewe ya kuanza kufundishwa ushirikina, kuanza kufundishwa uchawi, kuanza kuingizwa katika mazingira mabaya, au kuota huko chooni na bafuni na sehemu chafu mara kwa mara. Khubuthi na khabaithi. Allahumma inni a'udhu bika minal hubuthi wal khabaithi, kwamba haya ni majini mawili ambayo kuna khubuthi na habaithi ambao wao wanakaa chooni. Lakini leo chooni ndo sehemu watu ya kwenda kusikilizia simu, lakini leo chooni ndo sehemu watu ya kwenda kuchati na vimada wao, lakini leo chooni ndo sehemu watu ya kwenda kuongea mambo yao ya siri. Unapoongea chooni Na mdomo wako ukauacha wazi, ni sehemu ya kulazimisha ubuthi na abaithi waingie katika mwili wako, alafu vile virusi vya kijini jirithim vinaenda kutambaa na kuacha athari katika mwili wako, na wakichaacha athari katika mwili wako, madhara yake ni makubwa mno na athari yake ni kubwa mno. Ni bora upate athari ya kibinadamu kuliko kupata athari ya kijini. Athari ya kijini ni kubwa mno. Hivi virusi vya kijini ambao tunasema jirithim, mwalimu wangu Nakshibandi Adam Nakshibandi doktori aliniambia huyu virusi vya kijini, akaniambia jini mmoja anaitwa Stony Fire. Huyu kibanga mawe, jini mmoja nilimzungumziaga, ni jini mkubwa sana, au jini mfua usiku ambaye anatembea usiku, kazi yake ni kuvaa watu usiku, wale wanaopenda kupiga kelele usiku, au jini ambaye kazi yake anakaa katika maji khawas, wale wanaopenda kwenda katika bahari, ukanda wa bahari huu Watamu, Kilifi, Gede, Lamu, Somalia, nilikuwa sijaitaja Mogadishu, Somalia upande wake pamoja na Yemeni, unakuja mpaka Dar es Salaam mpaka Zanzibar. Huyu Hawas ni jini ambaye anakaa katika maji. Hawas ndo jini ambaye anapenda, mfano kama sehemu hizi za sikukuu, watu wanaenda wanakojoa katika bahari, haja kubwa katika bahari. Ukiwa katika bahari unakoga, unapiga kelele, ile sauti inabaki katika mawimbi ya bahari, na mashaitani hawa majini wa kibahari wanachukua wanaenda nayo mpaka katika ardhi ya saba, au wanakwenda mpaka katika jabali la saba. Jabali la saba ni jabali ambalo majini wanakaa chini ya mapango ambayo yako katika bahari, kama unavyoona Bermuda Triangle. Bermuda Triangle ni sehemu ya kikao chao cha mazungumzo na sehemu ambayo wanagawana majukumu na kazi, kwamba wewe nenda Afrika, nenda Ulaya, nenda Europa, nenda Amerika, nenda Asia, nenda na sehemu nyinginezo mpaka Arabu na maeneo mengineyo, nenda kadestroy dunia. Binadamu tuna utawala wetu, mna Umoja wa Mataifa binadamu, mna Umoja wa Afrika, mna NATO na majini nao hivyo hivyo. Majini wana majeshi, majini wana wakubwa wao, majini wana utawala wao. Nabii mmoja tu Mwenyezi Mungu alimpa karama kubwa, Nabii Sulemani bin Daudi. Sulemani bin Daudi alikuwa anakoga katikati ya bahari, na akikoga majini wanambeba, majini ndo wanambeba, anatembea katika kasri yake, majini wanambeba mpaka katikati ya bahari. Alikuwa na uwezo wa kuongea na hawa viumbe, lakini majini wakamtaimu siku moja, wakachukua pete na fimbo, wakashindwa kuingia katika kasri kuwaingilia wake wa Nabii Suleimani kwa sababu wana ulinzi wake wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo majini wana uwezo mkubwa sana, lakini majini wana serikali yao, wana utawala wao, wana nguvu zao, wana namna yao ya kudestroy dunia. Sasa tunapozungumzia haya mambo, mtu asifikiri kwamba ni mzaha, hayajakukuta wewe. Mfano leo kuna stroke inayosababishwa na presha ya kupanda au kushuka, lakini kuna stroke inayosababishwa na mashaitani, na mdomo ukipinda na mkono ukipinda, ukienda hospitalini ukichoma sindano, mtolee twende na maji. Lakini ukifanya dua, ukatumia mafuta ya kombora, ukatumia dawa na majani ya mnyonyo na majani mengineyo kwa kutumia kula na kupaka, yale majini yanakuachia kwa sababu yanakukamata kwa nguvu, yameamrishwa kwamba mkamateni huyu, mumdestroy, mumharibie maisha yake, aharibike. Wangapi leo wamepoteza maisha kwa sababu ya kutokujua tu. Hana presha ya kupanda wala kushuka, anapata stroke, mdomo umevimba, anakimbizwa hospitalini, anachomwa sindano. Ukiuliza kwa sababu yeye maisha bora. Nyie wenye maisha bora rudini huku ili mpate tiba ya maradhi yasiyoonekana. Majini hayaonekani. Unaumwa tumbo, umeenda hospitalini, maradhi hayaonekani. Unaumwa kichwa, umeenda hospitalini, unaambiwa bwana wewe kichwa uumwi. Haya ni maradhi yasiyoonekana, yanatakiwa yatibiwe kwa dua mustaajab. Dua mustaajab ni dua maalum na visomo maalum na dawa maalum. Hiyo ni moja ya dalili. Lakini kuota unagombana na kundi la watu kwa vitisho mpaka unatoka jasho. Kuna mtu anagombana, inafikia stage mtu mwingine anaota mpaka anakimbia. Yuko mwanamuziki mmoja Arusha, alianguka gorofani akavunjika miguu miwili miaka ya nyuma. Huyu alikuwa anaota. Kuna watu wanaota wanafungua mpaka milango yao. Kuna watu wanaota mpaka wanawapiga vibao wake zao, mke mpaka anakamata mkono, lakini bado, yani wewe nitakukomesha. Mtu yuko usingizini anaota anapigana, anafikiri anapigana na binadamu wa kawaida, kumbe anapigana na mkewe. Hizi ni ndoto mbaya. Mwingine anashika mpaka kisu, mwingine anashika mpaka bastola. Nyinyi ambao waume zenu wanaota mara kwa mara, wake zenu wanaota mara kwa mara, watoto wenu wanaota mara kwa mara, bastola, visu wekeni mbali katika vyumba vyenu, na mkifunga milango fungeni, funguo wekeni mbali, Kwa sababu kuna siku atakufyatulia kweli akiwa usingizini, wewe utakuwa umeshaondoka tena, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Yeye anaenda kupewa kesi ya kuua bila kukusudia kwa sababu alikuwa usingizini. Kupata stroke zisizoeleweka chanzo chake, hii ni dalili konki ya kuwa na majini. Lakini stroke hii inakuja haswa wewe ukiwa na neema ya kazi, ukiwa na neema ya kipato, au unapata sukari isiyoeleweka, au unapata presha isiyoeleweka. Na kuulizeni nyewe wenzangu na mimi, mbona ugonjwa wa sukari asilimia kubwa unaoupata ni matajiri? Mbona ugonjwa wa stroke asilimia kubwa unaopata matajiri? Unakuta maskini wanaopata wachache, tena wao vyakula vyao wanakula vinapimwa. Mimi na wewe pangu pakavu tia mchuzi, chakula tunakula hata kupimwa hakipimwi. Hapa ndio unatakiwa ujiulize kwamba wako mashaitani ambao wanadili na matajiri tu, au wanadili na watu wenye kipato tu, kwa sababu hata wao majini nao pia wana uwezo, wana mali. Majini wanamiliki dhahabu, majini wanamiliki alimasi, majini wanamiliki mapango na majabali ambayo ndani yake na mashimo yana madhahabu kadha wa kadha. Unakuta shimo la dhahabu au alimasi, wakishakufa watu 7, baada ya hapo kwamba alimasi inatoka mpaka nyinyi wenyewe mnakimbia. Mimi nilikwenda Kongo katika mji mmoja unaitwa Kasai Kananga, nikafika mpaka Mbuji-Mayi, na nikaenda mji mmoja unaitwa Kamako. Kamako ni boda ya Angola na Kongo. Mimi nikaingia mpaka Angola katika jimbo la Nzaji, majimbo hayo ambayo Dr. Jonas Savimbi alikuwa akipigana na waasi. Nikaambiwa Sharif Majini International, nenda kafanye dua. Lakini shimo naloomba mimi halitoi alimasi. Shimo ambalo watu wamekufa alimasi inatoka. Nikaambia msipate tabu, kama kuna mashaitani na maifriti tutatoa sadaka kwa ajili ya Allah. Nendeni mkalete ng'ombe 7. Tukachinja ng'ombe 7, tukafanya dua, tukapeleka katika kituo cha watoto yatima. Nikawaambia zungukeni ili shimo, fanyeni dhikri, ala bi dhikri llahi tatmainna alqulubi, tufanye dhikri kwa kumtaja Allah. Na shimo hili kama dhahabu imefungwa na majini na mashaitani, dhahabu alimasi itatoka. Wallahi wabillahi watallahi, alimasi ikatoka, na mimi nikapata zawadi ya dola 15,000 miaka ya 99. Niliporudi nikasema ngoja niende zangu nikajifariji kidogo katika mji wa Hong Kong. Nilikwenda China, jimbo moja dogo sana Hong Kong, na nimeenda kwa sababu Mzambia mmoja ambaye nilikuwa naye akaniambia yeye anaenda kununua vitu, shekhe, twende, kazi umefanya kubwa. Mnapopata neema kaeni mfurahi na familia zenu. Furahisha nafsi yako kwa halali, sio kwa haramu. Nunua vilivyo vizuri, kula vilivyo vizuri. Uislamu unataka uishi vizuri, ule vizuri, uwe na mke mzuri, uwe na gari nzuri, uwe na maisha mazuri, umwabudu Mungu vizuri, upande ndege, vitu vyote vinavyostahili. Tusiambizane hapa eti oh, uwe na kanzu iliyochakaa, maisha yawe magumu, maisha yawe magumu, wakati Waarabu wanaishi vizuri. Na Uislamu umetokea kule. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameiombea Maka na Madina. Ndio maana ukienda Madina mchicha upo, bamia upo, vitunguu vipo, nyanya zipo, mboga zote za Afrika Maka zipo, Madina zipo. Alafu jiulize, mji una majabali, hamna sehemu ya kulima, kwa sababu waliombewa dua. Sasa mimi ninapokuombea dua, sio uwe na maisha mabaya. Maisha mazuri yanaanzia kwangu mimi ninayekuombea wewe dua. Sio unaenda kwa sehemu kwa mganga wa kienyeji mshirikina, anakuambia nitakupa utajiri, lakini yeye nje kwake amepaki beskeli. Utajiri gani anaokupa wewe kama sio kuongopeana? Hakuna mambo ya kuongopeana, ni mambo ya kuelezana ukweli. Maisha lazima yaanzie kwako. Kama wewe unamwombea mtu vizuri, basi anzia kwako wewe, mazuri yaje. Jiombee kwanza wewe mwenyewe mazuri yaje, alafu huyo mwingine naye ndo mazuri ayapate. Hakuna anayetaka kibaya duniani, hata awe nani. Migogoro yote tunaiona hii misikitini, makanisani, ni riski tu, neema, watu wanagombea, kila mmoja anataka kizuri, hakuna anayetaka kibaya. Ila ukipate kizuri kinachostahili, kizuri ukipate kinachostahili. Ukikipata kizuri na mwingine naye utamwombea vizuri. Muislamu ni yule ambaye anayependa nafsi ya mwenzie. Ahiba linasi ma tuhibu linafsika, uwapendelee watu kuwaombea kwa kheri, na wewe kama vile nafsi yako unavyoipenda ipate kheri. Hiyo ni dalili. Dalili nyingine ni kusinzia sana, haswa ukiwa kazini. Lakini pia bosi na watu muhimu kukuchukia bila ya sababu. Lakini pia kupenda kuzini na kulewa mpaka ukaamua kuwa wewe ni mtu wa zinaa. Yaani zinaa ikikupitiliza na kupenda sana kuzini na kupenda sana jambo hilo kuliko jambo lolote, Hiyo ni dalili kwamba wewe mashaitani wamekuvaa. Lakini pia kushindwa ibada na kusinzia wakati wa ibada. Hutuba inatolewa msikizini, wewe unakoroma tu. Hii ni dalili kwamba wewe una mashaitani. Lakini dalili nyingine ambayo nitakayoitaja simalizi zote ni ndoa, ugomvi na kutokupendana, mwanamke kukauka haswa wakati wa tendo la ndoa. Lakini wakati mwingine akiingiliwa na mashaitani anapata furaha, starehe, na wewe mwanamke anakauka wakati wa tendo la ndoa na kutokupendana, kugombana katika ndoa, magomvi kuisha, nyumba kutokukalika, mwanaume kurudi usiku na akirudi magomvi yanaanza hapo hapo. Hizi ni dalili konki. Ndugu yangu mpendwa, popote ulipo duniani, kama umekumbana na dalili konki za majini, dalili konki za majini, nipigie simu WhatsApp yangu Sheikh Sharif Majini International. Popote ulipo nitakutibu kwa njia ya simu. Umeona bwana eh? Ukishafanya jambo la kheri la sadaka na kushughulikia popote pale. Yesu anasema katika Biblia, kila ubilio injili atakula kwa hiyo injili. Na ukitaka jambo jema ili usiibiwe, basi mfurahishe yule binadamu anayekufanyia, kwa sababu shekhe, ustazi, kama ni Mkristo, mchungaji, paroko, ukimpa kilicho chema atakufanyia jema, na ukimpa kibaya atatafuta sababu za uongo. Na ndio maana leo kwenye mitandao watu mnalia sana, mnalalamika sana, lakini kwa mapenzi yenu, kwa sababu umeenda kwa mtandao kwa kumuona mtu kwa mapenzi yako. Yaani mtu mpaka anakuja kufika Sheikh Sharifu, mpaka nimefika kwako, yaani kwenye simu nimeongea na mashehe hata wanafika 100. YouTube humo ndo usiseme. YouTube zinasaidia sana, zina faida kubwa sana, lakini ukiona bado hujafanikiwa, Mungu hajapanga, wewe endelea tu. Kuna siku utafika sehemu tap, umefika kwa dokta hapo Nakshibani, kwa Dokta Abedi, kwa Sharif Majini, kwa dokta labda Sule, kwa dokta yoyote yule, ukashangaa Mwenyezi Mungu anafungua mambo yako. Dua ni kubuli na karama, kujibiwa ni mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ndugu yangu ambaye uko Mombasa, Sharif Majini International bado niko Mombasa. Endelea kunipigia simu na kuweka appointment kwa namba zangu hizo, nitakusaidia. Kama uko nje ya nchi, unaweza ukashare na ndugu yako video hii, mtumie ili aweze kupata faida. Ingia katika YouTube yangu Sheikh Sharif Majini International, ingia upate faida. Mwenyezi Mungu akubariki. Hizo ndiyo dalili konki za majini. Kama unazo nitafute, kama huna endelea kufanya ibada. Mwenyezi Mungu atakusamehe wewe na mimi madhambi yetu. Asante sana.
Hii ni Mtoro TV.